Safina, unaweza ukaniambia kwamba ulikuwa wapi?
Nimetoka saluni mkuu.
Saluni? Saluni gani ambayo unatoka hata husemi kwamba ulienda wapi?
Haitajirudia mkuu, naomba unisamehe.
Are you sure?
Yeah.
Sawa, unaweza ukaendelea na shughuli zako, ila kesho mapema asubuhi tutaongozana wote kwenda kutafuta gauni la harusi yangu mimi na Sara. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Mama, nimekutana na yule binti anayefanya kazi kwa Mzee Shah. Usiniambie ametoka hapa.
Hapana, hapa hakuja binti yote anayefanya kazi kwa Mzee Shah.
Mimi nahisi ametoka hapa. Au atakuwa ametoka wapi?
Sara mwanangu, yule ni binadamu, huenda alikuwa na mizunguko yake binafsi.
Haya, sawa.
Kwa kweli mimi nimeshachoka na haya mambo, maana likitoka hili linaingia hili. Ah, jamani.
Ni bodyguard, afisa usalama.
BFF wangu huyu. Njinikahona kidogo hii na mambo ya ubaridi haya, nikuchemusisa kidogo ukumbile upase tumbo kumoto huu.
Karibu kukumbila chai bwana wewe.
Hii tabia imeanza lini? Ukanichemshia chai na kuniletea. Na full tank upo wapi mpaka ukafanya haya majukumu yote?
Bwana Somo, mambo haya si yanabadilika. Si kila siku njikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano hakuna. Kuna siku lingine Alhamisi, siku lingine Ijumaa. Umeona? Alafu bwana we, mambo ya mabifu haya nji kuna wakati mambo yanaisa. Mambo yaise. Kwanza mambo ya mabifu haya nji mambo ya wanawake. Mi wala sitaki mambo ya mabifu. We kumbila chai bwana.
Mimi sina bifu na wewe. Asante sana kwa chai yako. Unaweza ukaenda nayo tu.
Kumbila hata kidogo.
Nimekwambia unaweza ukaenda nayo.
Nje hata kidogo, hata kuonja.
Wewe.
Vipi? Mbona chai imerudi?
Yaani madamu, yule nsela yule nji kama ananania na machale kumuti mwake humu. Senji nikapifika pale nikamwambia nsela nji chai ukumbile kidogo usutusutui kutumbo humu. Kakataa katakata, nangu ingatamwa, sitaki kukumbila chai sasa hivi. Na sukulu kama vipi chai rudi nayo huko huko.
Kwa unamaanisha hajanywa kabisa?
Yaani hajahonja hata kiduchu, yaani hata hivi hajahonja.
Kama angekunywa hii chai, yaani angelala ndani siku mbili. Si tungeenda zetu shule, tungerudi, tungefanya mipango yetu kwa uhuru. Aya sasa, mpango ushaharibika. Komo.
Siku mbili kumbe angilala.
Ndiyo, kitandani, asingeamka ng'odo.
Hapa madamu nachilola na nileche sukute kumuti humu. Nji naona tu kwamba Dili hili lishoharibika hili. Hapa cha kufanya labda tutafute pulani nyingine. Ila kwa vile sasa hivi muda huu ushokwenda huu usiku, we madamu nji uende tu ukapumzike kwanza ukalale, alafu niache nangu niendelee kusikuti hapa, nijue mambo ya kesho tunafanya fanya nini.
Aya basi sawa, mimi naenda zangu kulala. Kesho.
Okay.
Alafu sitaki tena kusikia hilo neno unalosema. Okay, okay, okay. Ina maana umeungana na huyo Frenki, si ndio eh?
Basi samahani madamu, sirudi tena.
Inawezekana hata chai yenyewe hujaipeleka wewe.
Nimempa mimi kweli madamu.
Unanidanganya tu.
We onja tu.
We kuweza kulala siku mbili? We vipi? Usiku mwema bwana.
Ungeonja alafu uone. Ukipitaka kulewa sijui kufanyaje, nji siku mbili umilala tu ng'andi humu. Mpendengu hakuna cha kwenda sule wala wapi mjinga. Sasa hapa ni mwage au nifanyie ko.
Madam Sara, leo ni mara ya pili sasa unakuja shule muda unaojisikia wewe, muda ambao sio sahihi kabisa na wala haupo kwenye taratibu zetu. Inawezekanaje hii? Una tatizo gani?
Nisamehe sana mkuu, halitajirudia tena hilo.
Sawa, hii nitafumbia macho kwa sababu ni mara ya pili, lakini endapo utafanya tena mara ya tatu, sitakuwa na chaguo zaidi ya kuandikisha barua ya maelezo, na endapo tabia hiyo itaendelea, basi itabidi tukuruhusu uende ukashughulikia matatizo yako nyumbani.
Haitajirudia tena.
Sawa. Haya ni matokeo ya wanafunzi ya mtihani waliofanya last weekend. Inabidi wapitie usaini ili waweze kupata wazazi wao. Mimi nimesha saini.
Sawa.
Ni bodyguard, afisa usalama, yake ahadi kumlinda mteja bwana. Anapitia mengi kwenye kazi yake, ila muachi nyuma mteja wake, kayatoa kafara di maisha yake, lengo kumlinda tu mteja wake. Bodyguard, bodyguard.
Unaweza ukaenda.
Frenki, kila siku vibweka naona vinazidi. Siku ile ulinipandisha kwenye bajaji, leo umeniweka kwenye buti. Kesho na kesho kutwa utakuja hata kuniweka kwenye tairi au juu ya gari.
Nimekuweka kwenye buti kwa ajili ya usalama wako. Nipo hapa kuhakikisha unakuwa salama, maana hayo ndo majukumu yangu.
Oh, kumbe sawa. Ongera baba kwa majukumu yako.
Na namuona kama adui, mda mwingine anabaki njia panda, anaona bora kazi ya kwenye kiwanda, ila moyo wa huruma unampanda, anaamua kuvumilia yote. Bodyguard, bodyguard.
Unaona nafasi iliyokuwa wazi? Tafadhali Isije ikajazwa na mtu yoyote mpaka nitakaporudi.
Mhina, ina maana unaniacha peke yangu, unaenda kusoma mbali. Mimi naogopa.
Naondoka, lakini nitarudi. Anastasia.
Abe.
Na mpenzi.
Ba mpenzi.
Hii nafasi niloipata ya scholarship ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Kipenzi, naenda Kenya kwa ajili ya kusoma ili nitakaporudi nikutoe pale kwa kakako. Si unakumbuka ile ndoto yetu?
Ndiyo. Walisema utanioa, nitakuwa mke wa halali. Mimi ndo mwanamke pekee ambaye nitakuzalia watoto wazuri. Lakini ukumbuke pia kuwa wewe ndo mwanaume pekee ambaye umeteka hisia za moyo wangu. Nakupenda sana Mhina. Hii nafasi ni ya kwako peke yako na siwezi kumpa mwanaume yoyote kamwe. Usije ukanichiti huko.
Nikuahidi kitu kimoja tu. Nakupenda zaidi ya neno nakupenda navyomaanisha. Na huko nitakapokuwa hakuna mwanamke yoyote atakayejua undani wangu. Ndio maana ndoto yangu ni kukuoa wewe ukiwa bado na usichana wako. Ningekuwa nataka kukuchezea, ningekuwa tayari nimeshakugusa muda mrefu. Anastasia, tafadhali utunze sana usichana wako, usije ukampa mwanaume yoyote mpaka nitakaporudi.
Natunza kwa ajili yako.
I love you.
I love you more.
Nisikize nikueleze vizuri. I'm the new teacher in this school. Lakini kwa muda mfupi tu ambao niko hapa, nimegundua wewe ni mtoto mtukutu sana. Mchelewaji sana. Kuna shida gani?
Lakini saa, hayo mimi sio makosa yangu, ni makosa ya Uncle Frank.
Uncle Frank ndo nani? Uncle Frank ndo anasoma hapa au wewe ndo unasoma? Elimu ni kwa ajili ya Uncle Frank au kwa ajili yako? Sasa nisikilize. Mimi nikiwa darasani hautokaa kwenye darasa langu. Kipindi changu hautohudhuria. Nenda kasubiri nje. Nikimaliza kipindi utaingia kwa ajili ya vipindi vya walimu wengine. Dismiss. Okay, students?
Madam, yani napitangola pano njinatangola ukweli tu.
Amendumbukiza nyuma kubuti yani kudobwe kama nsigo. Yani unaweza kusema kwamba njigunia la nchele kumbe jeni huyu. Amepita kulia kubalabala kote huko.
Kwa nini mpandishe mwanangu kwenye buti kama mzigo?
Madam, unapita ngola kwa nini hapo? Nji hata nangu nasindwa kuelewa kwa nini alikintumbukiza kule. Umuona? Yani madamu hapo wewe wala hakuna linzi hapo wala nini hapo. Kama vipi we madamu nji umpige tu mtu chini hapa, mambo mengine yanoga. La sivyo huyu atakuja kumuua huyu mtoto wako huyu. Mimi ninamuonea huruma kweli huyu.
Sawa Makonde, asante kwa taarifa.
Haya sawa madam, mimi nilikuwa nakupa tu taarifa. Kama njikutatokea mambo mengine nangu nakwambia tu, nitakupa tu kwamba mifanya hivi, wala usijali madam.
Amekata simu. Huyu atakuwa amekasirika huyu. Mambo yashanoga hapa. Sasa hivi mambo nje mazuri. Hapa. Nataka nikaone vitu vinanoga huko ndani.
Jeni, unafanya nini hapa kati masomo yanaendelea darasani?
Samuina ameniambia nikae nje mpaka amalize kipindi chake.
Hii inawezekana vipi wakati wenzako wanaendelea na masomo?
Nilichelewa kuingia darasani, nikamkuta anafundisha.
Sawa, twende nikakuombe msamaha. Lakini Jeni, siku hizi unachelewa sana shule. Jitahidi kuwahi, unanisikia?
Sawa.
Haya, twende.
Bwana Somo, nje nikapi kuwa natangola na mama kusemu kidogo. Unajua mambo ya kalo nani huko ufuta. Yaani siku hizi bwana wewe, nji mama napi niambia mkuchi kwamba wenzako wamelima huku wamepata ufuta mwingi kweli. Alafu sinji ufuta bei kubwa. Yaani bwana wewe, basi watu njo wamepata hela. Yaani mpaka nji roho inani nichukudua hapa.
Acha kujibalaguza. Naomba chipu yangu.
Chipu nji chani bwana wewe, mbona sielewi nji nini hivi? Kwa hiyo bwana wewe, nji tutangole kwamba nikapi kuwa naongea huku umesikia yote? Eh? Bwana wewe una hatari. Kweli we kama ndoo bwana. Yaani hapo nji nimekubali we kama ndoo. Mambo mengine haya nji mpaka mtu kuna wakati unaona aibu we mwenyewe.
Mimi nikwambie tu, siku zote bosi anaga rafiki. Take care.
Okay. Mpaka naona aibu. Mambo haya. Tunaondoka, eh?
Tunaenda wapi wakati Jeni bado hajatoka shule?
Ngoja nipunge upepo nje kidogo. Utaendesha wewe tukitoka, utaendesha hapa.
Mimi nilimtoa kwenye kipindi changu kwa sababu alikuta tayari nimeshaanza kufundisha. Na hii imekuwa tabia yake mkuu. Imekuwa endelevu. Huyu mtoto kila siku akija shule lazima akute wenzake tayari wameingia darasani.
Mwina, wala hukupaswa kumtoa darasani. Taarifa za Jeni ziko tayari katika meza yetu. Mimi kama kiongozi wa shule hii ninafahamu taarifa zake. Kwa hivyo wakati mwingine akija muda wowote ule atakaofika, we mruhusu tuingie darasani asome na wenzie.
Mkuu, samahani lakini hivi huyu binti ni nani? Kwa sababu yeye ndo mwanafunzi peke yake ambaye analetwa na bodyguard shuleni. Eh? Utadhani mtoto wa rais.
Mwina, Waswahili wanasema ya ngoswe mwachie ngoswe. Na siri ya mtungi haijuaye kata. Kwa hiyo hiyo siri hata mimi sijui, ila kwa taarifa ambazo ninazo na hata bodi ya shule pia wanafahamu hicho kitu kwamba yule anatakiwa aachiwe nafasi ya kusoma wakati wowote atakapofika, regardless amefika saa ngapi. Sawa, kwa hiyo tuiache kama ilivyo.
Anyway, vipi? Tunaongozana wote kwenda nyumbani? Ha?
Ah, no, sasa hivi mi bado kidogo kuna mambo nataka nimalize ofisini kwangu, then ndo nita head home. Kwa hiyo unaweza ukatangulia.
Have a nice time, eh? See you later.
Frank, kuanzia leo kazi basi. Kusanya kila kilichokuwa chako. Ifikapo kesho asubuhi uwe umeshaondoka katika nyumba hii.